Israeli imefanya mashambulizi matatu ya anga katika vitongoji vya kusini mwa Beirut siku ya Jumapili ya leo baada ya kutoa maagizo ya kuwahamisha raia kwenye vitongoji hivyo. Israeli imesema jeshi lake la anga limeshambulia makao makuu ya kijasusi ya Hezbollah na karakana ya chini ya ardhi ya utengenezaji wa silaha huko Beirut. Katika taarifa yake, jeshi la Israeli limesema ndege zake za kivita zimeua makamanda watatu wa Hezbollah, akiwemo kiongozi mkuu katika kamandi ya kusini ya kundi hilo Alhaji Abbas Salameh, mtaalamu wa mawasiliano wa Hezbollah Raja Abbas Awache na Ahmad Ali Hussein ambaye alihusika na mkakati na maendeleo ya silaha ya kundi hilo. Hata hivyo, haijabainishwa iwapo watatu hao waliuawa katika shambulio hilo kwenye makao makuu au katika maeneo tofauti. Siku moja kabla, Israeli ilifanya shambulio kubwa katika maeneo kadhaa katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na kuacha moshi mwingi ukitanda katika jiji hilo hadi jioni. Jeshi la Israeli lilisema mashambulizi hayo yalilenga idadi ya vituo vya kuhifadhia silaha vya Hezbollah na kituo cha kijasusi cha makao makuu ya Hezbollah. Israeli ilikuwa imetoa maagizo ya kuhama kwa wakazi wa vitongoji vinne tofauti ndani ya eneo hilo, ikiwataka wakazi kutosogelea maeneo hayo kwa zaidi ya umbali wa mita 500, lakini likafanya shambulio katika maeneo mengine pia. Makumi ya maelfu ya watu wamekimbia vitongoji vya kusini lenye watu wengi ambalo pia lilikuwa na ofisi za Hezbollah na mitambo ya chini ya ardhi tangu Israeli ilipoanza mashambulizi takribani wiki 3 zilizopita. Shambulio la anga la Israeli la Septemba 27 lilimuua katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah, na mashambulizi ya karibuni yamewaua viongozi wengine wakuu wa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Kuendelea kuuawa kwa viongozi wa juu wa kundi la Hezbollah kumemlazimisha naibu katibu mkuu wa kundi hilo Sheikh Naim Qassem kutoroka Lebanon na kukimbilia Iran. Kituo cha habari cha IRIB chenye makao yake Falme za Kiarabu, kikinukuu chanzo chake kutoka Iran, kimeripoti kuwa Kasimu amekuwa akiishi Teheran baada ya kutoroka Lebanon kwa ndege ya Iran zaidi ya wiki 2 zilizopita. IRIB inasema Kasimu aliondoka Beirut tarehe 5 Oktoba kwa ndege iliyotumiwa na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kwa ziara ya kitaifa nchini Lebanon na Syria, na kwamba uhamisho wake uliamriwa na viongozi wakuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kuhofia kuuawa na Israel. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha IRIB, Kasimu ametoa hotuba tatu tangu kifo cha kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah, ambapo ya kwanza ilirekodiwa huko Beirut, wakati ya pili na ya tatu zilitolewa akiwa Teheran. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.